Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Jumapili ya Desemba 3, 2017, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilifanya mkutano mkuu wa wanachama na lengo kubwa likiwa ni kumtangaza mshindi wa zabuni za uwekezaji ndani ya Simba, kipindi hichi ambacho klabu imeridhia kuingia katika mfumo wa hisa. Katika mkutano huo mkuu, Simba ilifanikiwa kumtangaza mfanyabiashara Mohamed Dewji kuwa ndo mshindi wa zabuni za uwekezaji ndani ya Simba. Hivyo Mohamed Dewji ameshinda zabuni hizo na atapata asilimia 50 ya hisa za Simba kwa uwekezaji wa bilioni 20 za Tanzania. Taarifa hizo zimemfikia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba, na ameamua kutumia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuipongeza Simba na Mohamed Dewji kwa hatua walioifikia. Na wapongeza Simba, wana Simba na Mo Dewji kwa uamuzi mkubwa utaanzisha staili mpya ya uendeshaji mpya wa mpira wa miguu kisasa. Mtu asiyeweza hata kujaribu ni mtu asiyeweza kitu chochote. Dr. Mwigulu Nchemba. Hayo ni maneno ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba kwa hatua walioifikia Simba na Mohamed Dewji kuingia katika mfumo wa hisa. Nikukumbushe tu, Dr. Mwigulu Nchemba ni moja kati ya viongozi wa serikali ambao ni mashabiki na wapenzi wakubwa wa michezo, hususan mchezo wa soka, na ni mdau mkubwa wa klabu ya Singida United ya Singida. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwerondo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.